Ile mimi nataka niwapongeze watu wa Bomet ni kwamba maneno ya SHA, registration ya SHA, Bomet County ndio namba 2 Kenya mzima kwa registration. Ina maanisha mnaelewa. Kuna wengine wanaendelea kusema maneno maneno maneno, nyinyi hamsemi maneno, mnafanya mambo. So mi nawapongeza watu wa Bomet kwa sababu mumesikia mzee John hapa alikuwa na bill ya mamilioni kule, milioni 8 plus kule hospitali, tumemlipia. Lakini tuko na watu wengi ambao hatuwezi kuwafikia kuwalipia. Tuko na watu katika hii vijiji yote hii pia wako na bills ya hospitali, lakini haiwezekani sisi wote ama mimi ama viongozi waweze kulipia kila mtu, lakini tunaweza kuwa na mpango ya kuhakikisha ya kwamba sio wale wenye uwezo peke yao wanashughulikiwa, kila mwananchi anashughulikiwa. Na hii program ya Taifa Care, hiyo SHA, ndio itahakikisha kila mmoja wetu atafikiwa na usaidizi wa mambo ya matibabu. Na kwa hivyo mimi nataka niwaulize wananchi wa Kenya wafuatilie yale wananchi wa Bomet wanafanya. Kujisajili. Kujisajili iko na faida mara tatu ya muhimu. Ya kwanza, inakupatia wewe mwananchi utambulike wakati unaenda dispensary, wakati unaenda health center, wakati unaenda level 3, level 4. Na ukifika pale, kama ulikuwa hospitali wiki 2, wiki 3, mwezi moja, mwezi miwili iliyopita, hauhitaji tena kubeba ile exercise book ya karatasi ile. Sasa maneno yako itakuwa tayari hospitalini. Your record, your health records will already be in the custody of the government and you can manage your treatment from there. Namba ya pili, itatusaidia kama serikali kujua na kupanga vile madawa itapatikana katika hospitali yenu, madaktari watapatikana katika hospitali yenu, na vile vile equipment ya kutibu magonjwa itapatikana. Challenge tumekuwa naye pale nyuma ni kwamba hatukukuwa na data ya health ambayo ingetusaidia katika planning mambo ya delivery ya health ya Kenya. So by registering, you are helping us to assemble the data that will help our government, national and county, to deliver on our constitutional mandate of health. That data is very important. Tumekubaliana na magavana ya kwamba KEMSA tumewaongezea pesa karibu shilingi bilioni 10. Tuhakikishe ya kwamba kila zahanati, kila hospitali iko na dawa. Na vile gavana wa Kericho amesema, sasa tumeondoa ile hospitali county inaoda dawa, inakuja inakaa kwa store ya county, inatoka kwa store ya county, inaenda kwa store ya sub county, inatoka kwa store ya sub county. By the time inafika dispensary, madawa ime expire. Sasa tumesema madawa inatoka moja kwa moja kutoka KEMSA mpaka dispensary, moja kwa moja kutoka KEMSA mpaka health center, so that we cut down on the red tape na madawa ipatikane hospitalini. Na hiyo program yote iko ndani ya mambo ya SHA. So as you register, know that you are helping yourself and you are helping us to help you on delivering matters health. Mnajua vile vile NHIF ilikuwa inafikia watu 20% ya Kenya. 80% walikuwa wanahangaika. So tumesema, and this is the commitment I made to the people of Kenya, ya kwamba tutafanya universal health. Sio wale wako na uwezo na kazi peke yao wanakuwa wagonjwa, kila mtu anakuwa mgonjwa. Kwa hivyo lazima tuwe na mpango ya serikali that covers everybody, ambayo inafikia kila mwananchi. Na ndio sababu umeanza kuona tofauti. Wale 80% ambao hawajawenda hospitali na wakalipiwa na bima yoyote, sasa wameanza kulipiwa na bima ya SHA. Sasa wewe ukijisajili saa hizi utaambiwa na program ya SHA, kama uko na uwezo ya kulipa utaambiwa kiasi yenye utalipa. Kama hauna uwezo wa kulipa tutajua hauna uwezo wa kulipa, tutakulipia kama serikali. Lakini hiyo ni kwa level 5 na level 6. Level 1 mpaka level 4 kila mtu bora umejiregister, you don't have to pay anything. Unaenda hospitali, unatibiwa, unaenda nyumbani, hakuna maswali, hakuna malipo. That's what we want. Nasikizeni, nafuatilia. Jana kwa mfano, watu wamejisajili jana ni watu 47,000 one day wamejiandikisha. Kati ya watu hawa, watu 22,000 wamefanya means testing na wamelipa kiwango yao ya malipo, kwa sababu ile mtandao imewaambia kiasi ambayo watalipa. That is what is going on in Kenya. Kwa hivyo msisikize propaganda ya watu ambao hawaelewi nini inaendelea. You are lucky nyinyi watu wa Bomet mnajua nini inaendelea na mko kwa mpango hiyo na mnafanya vile inatakikana mfanye. Mimi nataka niwaulize wale wengine wote, Kenya is moving forward with universal health coverage. Kenyans are registering in tens of thousands daily. And those who now know the benefit of SHA are actually paying their premiums because they know they will be covered and they will benefit, and they will not need to sell their properties when the time comes, when they are looking for medical health care. So tushirikiane namna hiyo. Nataka nimpongeze gavana wenu huyu Bwana Barchok. Mtu akifanya kazi mzuri anaambiwa akiwa uhai. Thank you, Governor, for doing a good job. Katika hii mambo ya SHA, you have done a good job and your team in Bomet. Mombasa ndio county number 1, county number 2 ni Bomet. County number 3 nafikiri ni Nyeri, county number 4 ni Elgeyo Marakwet. County Kericho nafikiri iko number 6. Mnang'ang'ana si mbaya sana gavana tai, eh? Ai mwa ile yetab kosirto kasit nikinye ko koinam line kabisa akere maya. So tuendelee namna hiyo na tushirikiane namna hiyo na tutembee pamoja.